Mafanikio yoyote au malengo yoyote si rahisi kuyafikia pasipo kushindana. Biblia inasema kitabu hicho cha Efeso, Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 10. Biblia inasema maneno haya: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa anapozungumza habari ya kushindana, anazungumza na maeneo ambayo tunapaswa kushindana nayo. Anazungumza kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hili, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kimsingi kuna aina mbili za ulimwengu. Kuna ulimwengu unaoonekana, alafu Biblia inauita ulimwengu wa mwili, ambao ulimwengu huu wa mwili au ulimwengu unaoonekana una majeshi yake, una viongozi wake. Lakini pia kuna ulimwengu usioonekana ambao kibiblia unaitwa ulimwengu wa roho, ambao pia nao una majeshi yake, una viongozi wake. Sasa shetani ana namna mbili za kufanya vita na mtu. Shetani anaweza akafanya vita na mtu akiwa nje ya mtu. Ndio unaweza ukasoma kitabu cha Tesalonike, Biblia inazungumza maneno haya, anasema ya kwamba naam, tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani hayuko ndani, lakini yuko nje kwa ajili ya kuzuia. Ukisoma Zekaria, ngoja nikupeleke kwa Zekaria kidogo hapo. Ukisoma kitabu cha Zekaria utaona pia jambo muhimu sana hapa. Zekaria ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Maana yake shetani hayuko ndani ya kuhani, ila yuko nje, kazi yake ni kushindana naye. Kwa shetani anaweza akafanya kazi akiwa nje ya mtu, lakini anaweza akafanya kazi akiwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu sana kufikia malengo yako pasipo kushindana kwenye ulimwengu wa roho, pasipo kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nikuonyeshe vile ambavyo shetani huwa anafanya vita kwa ajili ya kuzuia malengo yako, kwa ajili ya kuzuia baraka zako, vile anavyofanya vita. Jambo la kwanza ambalo huwa analifanya, jambo hili nilisema kidogo jana. Jambo la kwanza analolifanya shetani ni kuwaandaa watu wa kukuvunja moyo. Kuna baraka zako ambazo unaziendea, kabla hujazifikia zile baraka zako, adui shetani huwa anaandaa watu kwa ajili ya kukuvunja moyo usifikie zile baraka zako. Na ndio maana unaweza kuona watu wengi alipokuwa anaziendea zile baraka zake, hata kabla hajafika anachoka, anakata tamaa, anaona basi bwana, bora tu niache. Kumbe adui alikuwa ametega maadui, watu wa kukuvunja moyo ili usifikie baraka zako. Ndio maana jana nikasema, wakati ambapo wao wanapanga kukukatisha tamaa, wewe usikate tamaa, songa mbele na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea na kile ulichokuwa unakifanya, usikiache. Tulisoma habari za Nehemia, ile Nehemia sura ya 4, tukaangalia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Nehemia alivyokuwa anavunjwa moyo, Nehemia alivyokuwa anakatishwa tamaa, akina Tobia, akina Sanballat tunavyomvunja moyo. Lakini Biblia inasema ule mstari wa 6, wakaendelea kufanya ile kazi. Maana yake hawakuacha. Shetani huwa anatumia watu kukuvunja moyo usiende hatua nyingine. Kumbe wakati ambapo unavunjwa moyo, kumbe ndio ulikuwa umesogelea baraka zako. Jamani, Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa anatumia hiyo shetani. Anatumia, anaandaa watu. Kuna jambo ulikuwa unafanya ambalo lina utukufu kwa Mungu, ambalo lilikuwa baada ya lile jambo kuna baraka kubwa ilikuwa mbele yako. Adui anaandaa watu wa kukuvunja moyo hapa njiani. Kuna jambo ambalo ulitakiwa kulifanya, jambo la baraka sana. Siku moja nilikuwa natakiwa kwenda kuhubiri Kibondo. Alafu mtu mmoja akaniambia, nimeonyeshwa ulipokuwa njiani umepata ajali. Alafu bahati mbaya sana akaenda akawaambia na wazazi wangu. Alafu akawaambia, mwambieni asiende. Nimeonyeshwa ajali, amepata ajali, amekufa alipokuwa anaenda Kibondo kwenye mkutano. Unajua kilichofanyika hapo nilipoambiwa yale maneno, nakumbuka nilikuwa naenda na basi, sikuenda na gari yangu. Nikakata tiketi. Nikiwa njiani, baba akapata taarifa kwamba nimeondoka. Akanyanyua simu. Nikaona simu inaita. Nilipopokea akaniambia, kama mimi ndio baba yako mzazi, shuka hapo hapo, rudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Sasa nimesema rudi. Kumbe yule ndugu alienda mpaka kwa wazazi. Anawaambia, mwambieni asiende, atakufa. Niliposikia yale maneno, ajabu moyoni mwangu nikasikia fahari sana kufa nikiwa naenda kwenye injili. Yaani nilijiona ni fahari kubwa sana. Unajua kufa kupo tu. Unaonaje umekufa ulikuwa unaenda kununua miwa? Unaonaje unakufa njiani ulikuwa unaenda kununua mawese? Unaonaje unakufa njiani ulikuwa unampeleka mtoto shule? Alafu unaonaje kufa njiani ulikuwa unaenda kumhubiri Yesu Kristo? Nikajisikia fahari sana kwamba yani nitaonekana Mwinamila amefariki njiani. Hata historia yenyewe inakaa vizuri. Mwinamila amefariki njiani alipokuwa anakwenda kuhubiri Injili. Inakaa vizuri. Nilipoona imekaa vizuri nikazima simu. Safari ikaendelea. Kilichonishangaza, yule ndugu kumbe ilikuwa wala hakuna kuonyeshwa chochote isipokuwa kilichokuwa kinamtesa. Mimi nilikuwa kama vile nimealikwa hapa na kanisa, alafu kumbe na yeye alikuwa na mwaliko kanisa lingine kama hapo kwenye center yenu hapo. Kwa alichokuwa nakitafuta kumbe ni ili mimi nisiende. Hofu yake ni kwamba nikienda kule watu anaweza akakosa, watu akaja kwenye mkutano wangu. Kwa akaona ili atengeneze issue vizuri ili nisiende, akaamua kunipambanisha na mauti. Unajua wanangu waliingia kwenye maombi sana wiki nzima ile, wanakemea roho ya mauti. Kwa hiyo nimefika Kibondo nikaanza kuhubiri. Nimehubiri Kibondo nikasikia kwamba na yeye yuko mahali fulani. Kwa tumemaliza naye pamoja mpaka Jumapili. Jumatatu naingia kwenye gari, tunaingia naye. Tukapanda basi moja. Nikamsalimia, nikamwambia mtu wa Mungu, vipi bwana? Ile ajali vipi? Anasema huwezi jua, pengine Mungu alionyesha wakati wa kurudi. Na mimi nikamwambia sawa, kama ni wakati wa kurudi, na mimi niko jirani yako hapa.
Inawezekana tukaondoka wote. Bwana asifiwe sana. Kwa nikafika, nikarudi nyumbani, nikafika salama kabisa. Shetani huwa anaandaa watu kukuvunja moyo. Na mimi nafahamu kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo Mungu anavyokubariki, ndivyo Mungu anavyokuinua. Kwa hiyo kile kitendo cha kunizuilia nisiende kuhubiri ni kama vile nilikuwa nazuiliwa kuinuliwa. Mimi naelewa katika kumtumikia Mungu kuna baraka zake. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani huwa anaandaa watu. Unaweza ukakuta wakati mwingine una utumishi fulani kwenye nyumba ya Mungu, ghafla tu kuna watu wanainuka kwa kuvunja moyo. Sasa unapoacha kufanya lile jambo, tafsiri yake nini? Shetani amefika mahali amefaulu kuzuia baraka zako.